Cause habari ya mjini sasa hivi ni Dogo Rema. Yaani tunapozungumzia trending za Bongo, basi lazima tumtaje au lazima tumzungumzie Dogo Rema. Kwa ambaye hamfahamu Dogo Rema, niliona jana kuna bosi wangu mmoja katika kupiga naye story nikamuuliza kwamba unamfahamu msanii wa Doto Magari?
Low Pro.
Akaniambia Doto Magari ana msanii. Yaani alikuwa shout, yani alishtuka, hakutegemea kwamba Doto Magari atakuwa anamiliki msanii. Nikamwambia ya Doto Magari ana msanii na msanii wake anaitwa Dogo Rema. Sasa kwa wewe ambao ulikuwa mfahamu Dogo Rema, ndo nimekusanua kwamba Dogo Rema ni msanii wa Doto Magari na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi, ukianzia Instagram, Twitter, na mitandao mingine mingine, TikTok, wapi na wapi na wapi na kote ambapo unajua wewe, Dogo Rema amekuwa akijitahidi kufanya vizuri. And by the way, now nataka nizungumzie show ambayo alifanya Dodoma katika NBC Marathon. Ilikuwa ni pre-party, NBC Marathon pre-party. Alifanya show kali, naweza nikasema hivyo, na ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu alikuwa ametoka kuachia EP yake ambayo inaitwa Mtu Sio Nyau. Na katika jambo zuri ambalo mimi limenivutia zaidi kupitia hii EP ya Dogo Rema ni kwamba kwa muda mfupi sana watu wengi walikuwa na uwezo wa kuimba na msanii. Unajua hakuna kitu chepesi au hakuna kitu kigumu kama nyimbo imetoka siku tatu, alafu wewe ni underground, alafu mtaani au street wanakuwa wanajua kwamba unaimba.
Low Pro.
Ni kitu kizuri sana ambacho wamekifanya na kimetokea. So, hii imeprove that kwamba huyu dogo ni people choice na watu wanakubali. Sasa nao nataka tuzungumzie performance yake ambayo alikuwa ameionyesha pale stejini wakati ana perform. Ndio kitu ambacho nataka tukizungumzie, performance ya Dogo Rema pale Dodoma wakati ana perform ile show yake. By the way, performance ilikuwa kali, lakini kuna vitu ambavyo nahisi ndio vimemfanya amekuwa hapo alipo katika hiyo peak ambayo yuko sasa hivi. Dogo Rema kuna namna ambavyo ana perform mziki wake, yani anakuwa over vibes. Nikisema over vibes, kuna watu nahisi watakuwa wananielewa, lakini kuna wengine watakuwa hawanielewi. Lakini kwa faida ya wengi, acha nichambue vizuri ili kila mmoja ambaye ananisikiza this time around aweze kuelewa. Over vibes ni kwamba yule mtu ambaye anapata mizuka mingi sana mpaka anashindwa kuwa over control. Kwa mfano, kuna time alikuwa anawaimbisha watu kupitia kipande cha nyimbo ya Diamondplatnumz kwamba mzuka ukipanda hata nguo navua. So akaanza kuvua nguo ya juu, ikabidi sasa Doto Magari aweze kuingilia kati, kwa sababu akaona hapa kinachoendelea au kitu ambacho kitakuja kutokea ni kwamba huyu dogo anaweza akavua nguo, kwa sababu alisema hili shati navua, akavua, akasema hii suruali navua.
Low Pro.
Sasa kama isingetokea Doto Magari kuchukua maiki na kuingilia katikati, pengine huyu bwana mdogo angeweza kufanya kitu cha ajabu ambacho kingekuwa sasa hivi ni trending ya bongo nzima. Lakini kuhusiana na ngoma au kuhusiana na EP yake, ni EP kali na watu wameamua kumpokea as alivyo. Yeah, kitu ambacho nimewapenda wa Tanzania ni watu ambao wakikukubali, yani watakukubali wewe na ujinga wako na kila kitu ambacho unacho, wanakubeba na madhaifu yako yote. Kwa hiyo nimekubali wa Tanzania nafasi ambayo wameamua kumpa Dogo Rema. Ukisikiliza historia ya maisha yake, ni dogo ambaye katoka mkoani huko, amepitia mambo magumu, amepitia mambo mengi, amekaa kwa dada yake, kwa shemeji yake, mambo yakawa mengi, amelala sana Ubungo pale barabarani mataa, lakini pia amefanya kazi ya ukaushi, ameshafanya kazi baa kama mlinzi, amefanya kazi nyingi sana. Mpaka mwisho wa siku akapata mtaji, akafungua biashara yake ya popcorn, mpaka akafikia hapo ambapo amefikia, na historia kubwa. Sasa ukiona Mwenyezi Mungu kaamua kumfungulia, ana deserve. Sio lazima uwe na kipaji. Kuna watu hawana vipaji lakini wanafanya vizuri. Tukimwangalia mtu kama huyu jamaa wa Nigeria, huyu anaitwa nani huyu? Amenitoka jina kidogo, lakini kuna mwamba mmoja wa Nigeria alianza kuimba kama uchizi, the way ambavyo Dogo Rema anaimba, Asake anaitwa.
Low Pro.
The way ambavyo Dogo Rema anaimba sasa hivi ndio jamaa alivyoanzaga kuimba, lakini the more anaendelea kufanya mziki ndio the more akaendelea kuwa vizuri mpaka amefikia stage ya kuweza kujaza arena Marekani. Ni kitu kikubwa ambacho amefikia. So Dogo Rema pia ukiangalia nyimbo yake ya kwanza My Everything, Utagundua kwamba uimbaji wake ni mbovu, lakini ukija kusikiliza EP yake ambayo imeitoa juzi hapa ambayo inaitwa Mtu Sio Nyao, utarealize kwamba amepanda kiwango cha uimbaji. So ni bado bwana mdogo mwenye miaka 19, I think mpaka hajafikisha miaka 25, miaka 22 atakuwa tayari ameshaiva kimuziki, atakuwa na vocals zilizokomaa na hata wenge la kwenye stage litakuwa limesha katika, atakuwa msanii poa, atakuwa msanii mzuri. So hayo ndiyo ambayo tulikuletea siku leo kupitia Hot Data 24. Kama bado hujasubscribe, make sure umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila story na kila trending ambazo tunaziweka hapa ndani ya Hot Data 24. Siku leo nilikuletea Dogo Rema all the way from Tambuu Motors Music Label, ambapo meneja wake mkuu ni Doto Magari, au sio bwana eh? Yeah, mimi naitwa The Real King of 99. Ukiwa umesubscribe unakuwa umetisha kinoma noma.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.